Msimamizi wetu mkuu wa uchaguzi wetu huu wa leo wa tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2020, ambaye pia ndiye kamisa wetu kwa maana ya kwamba ni mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na meza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu hapa, mimi nimewiwa sana, nimehemewa. Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu Jehova aliye hai kwa ajili yenu nyinyi mama zangu, dada zangu na wadogo zangu wote wa mkoa wa Mbeya, kwa wilaya zote, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Kyela, wilaya ya Mbeya DC, Mbeya Jiji, Mbarali, Chunya, wote mmenihekimisha. Mimi naomba niseme niwashukuru zaidi kipekee kwa kuendelea kuniamini, kwa sababu mimi nilikuwa natetea nafasi yangu, lakini kwa sababu ninaamini kabisa nimewatendea mema na nyinyi ndiyo mashahidi, na ninamwomba Mungu niendelee kutenda zaidi ya yale mema kama nilivyoahidi. Ninasema asanteni sana kwa kuendelea kuniamini. Ninamwomba Mungu nisiwaangushe. Wamesema wamenipiga piga, wamenivuta vuta kidogo. Uchaguzi ni uchaguzi, hakuna uchaguzi mwepesi. Lakini pia uongozi, anayepanga nani awe kiongozi ni Mungu. Lakini tunaelewa wote kwenye kampeni kunakuwa na mambo mengi, kama alivyosema kamisa wetu, kunakuwa na makundi, kunakuwa na vitu vingi, kuna kusema hili, kuna kusema lile. Kamisa wetu mdogo wangu Albert, kama ulivyosema, makundi yote mimi naamini sasa hivi yamekuwa ni marehemu, na sasa hivi tunaimba kundi la CCM. CCM oye! Ninaamini hakuna makundi tena. Makundi kwenye uchaguzi ni vitu vya kawaida. Ninaamini sasa hivi tuna kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi, na lengo likiwa ni kurudisha kata zote ambazo zilikuwa upinzani, majimbo yote, kwa sababu tuko mkoa wa Mbeya. Hapa ninazungumzia jimbo letu la Mbeya mjini, ndio mpango mzima. Lakini pia kwa sababu kura za maoni tumeshapiga ndani ya chama chetu, ninaamini hata haya majimbo mengine tutahakikisha yanaendelea kubaki CCM.
CCM oye! Wakina mama oye! Mheshimiwa Msimamizi Mkuu wa Uchaguzi, pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pamoja na meza kuu yote, kipekee napenda na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jioni ya leo, jioni ambayo binafsi nasema nimeandika historia katika maisha yangu. Kiu yangu ambayo nimekuwa nikitamani muda mrefu naiona inakwenda kuelekea kutimia. Basi nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninawashukuru wakina mama, ninawashukuru mno wakina mama wote wa Kyela, ninawashukuru mno wakina mama wa Rungwe, ninawashukuru wakina mama wa Mbeya DC, Mbeya Jiji, Chunya pamoja na Mbarali kwa kura nyingi ambazo mmenipatia. Ninachoweza kusema, kadiri ambavyo tunapaswa kushiriki chaguzi zetu zijazo, binafsi kisha ninashiriki mwanzo wa msimamizi mkuu wa uchaguzi, na kwa sababu niko huru maalumu kabisa kwa ajili ya siasa, hili nitahakikisha na heshimu hizi kura ambazo mmenipa, sitawaangusha, na yale yote ambayo yamewekwa ndani ya moyo wangu na Mwenyezi Mungu Nina uhakika wakina mama wa mkoa wa Mbeya sasa tutakwenda kuongeza nguvu katika umoja wa wanawake tukiweza kushirikiana na kiongozi wetu ambaye ametetea nafasi yake. Na kwa hili ninakupongeza sana dadangu Mary, umeonyesha umahiri, tumemvuta ya kutosha, tumemvuta ya kutosha. Uongo uongo? Basi niseme tunakwenda kushirikiana vizuri kabisa pale itakapompendeza Mungu, sote tukiwa kwa pamoja tutafanya vizuri kazi ya umoja wa wanawake, lakini vile vile kazi ya Chama cha Mapinduzi na kuona kwamba tunakwenda kuimarisha CCM katika mkoa wa Mbeya. CCM oye! Wakina mama, asanteni sana. Asanteni kwa kuniheshimisha.
CCM oye!
Nashukuru sana. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndugu zangu akina mama, ninawiwa namna ya kuwashukuru. Ninawashukuru mno. Ni vile nimesimama kwenye maiki ambayo siwezi kuibeba nikapiga magoti nayo kuwashukuruni, lakini naomba mjue kwamba ninawashukuruni mno mno kwa kula zenu zote ambazo mmenipatia jioni ya leo. Lakini pia nipende kumshukuru mwenyekiti na meza yote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakisimamia namna ya upigaji kura kuanzia mwanzo mpaka usiku huu. Tunawashukuruni sana viongozi. Lakini ameongea mheshimiwa hapa mwenyekiti ambaye ni msimamizi, ni mkurugenzi, ametuasa kwamba tunapaswa kuwa wamoja kwa maana ya kushikamana, namna ya kupata ushindi wa kishindo kwa mwaka huu 2020 ili tuweze kupata asilimia zote za ushindi kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.